Taarifa zilizotufikia hivi kwenye studio zetu za Masifa Entertainment ni taarifa za kupotea kwa binti ndogo sana kutoka pale Marekani, Florida, ambaye amepotea na hajulikani hadi sasa hivi yuko wapi. Na sisi kama Masifa Entertainment tumeona tuweze kupaza sauti kuweza kuwatangazia kama jinsi familia na ndugu na jamaa walivyotangaza kupitia ukurasa wa Facebook kwenye sehemu tofauti tofauti. Wametoa flyer hii wakisema kwamba taarifa za kupoteza, taarifa za kupoteza. Huyu binti anaitwa Esther Furahisha. Esther Furahisha ni binti wa familia ya Bashi Balole kutoka nafikiri ni jamii ya Wabembe kutoka pale Kongo. Amepotea. Nitasoma kama jinsi walivyoandika. Imesema hivi: taarifa za kupoteza, wapendwa katika jamii, twaja mbele zenu kuwajulisha kwamba msichana huyu aitwaye Esther Furahisha, mtoto wa Furahisha Amani wa jamaa ya Bashi Balole, mara ya mwisho kuonekana ilikuwa tariki 15 mwezi wa 5. Alitoka nyumbani akaenda shule huko Florida Tampa, hadi sasa hajulikani aliko. Tafadhali ukimuona piga simu hii hapa, andikwa, nitakuwekea hapa kwenye picha, utaiona namba hiyo, unaweza ukapiga. Na sisi kama Masifa tunajua kwamba kupitia ukurasa huu wetu wa mtandao wa YouTube wengi wanautazama. Tafadhali video hii uweze kushare na watu wengine waweze kusikia taarifa hizi, lakini tunajaribu kuangalia ni jinsi gani au tunaweza kupata taarifa zaidi kuhusu dada huyo ambaye amepotea, ambaye ukimwangalia kwenye picha hii anaonekana bado ni msichana mdogo sana. Amepotea wakati alipokwenda shule, na sisi kama watu wa Masifa tunaendelea kumuombea mahali popote alipo, Mungu aweze kuwa pamoja naye, kwa sababu hatujui sisi au na familia, kwa sababu hadi sasa hivi nakwambia familia inawezekana hawali chakula, hawana hali nzuri, kwa sababu hawajui mtoto wao yupo wapi. Na sisi na jamii yote tuendelee kusaidiana, wa jamii ambapo wapo pale Florida na sehemu tofauti tofauti wajitokeze kumtafuta huyu dada ili aweze kupatikana, na sio kupatikana tu, apatikane akiwa mzima. Tuendelee kumwombea Mungu dada yetu Esther Furahisha na jamii yake yote, ili waweze kuwa na moyo wa uvumilivu na waweze kuwa moyo wa subira kusubiri hadi siku atakwenda kupatikana. Tafadhali taarifa hizi uweze kushare na watu wengine, dada huyu ambaye amepotea hapo Marekani. Asante, ulikuwa na mimi Papa Masifa kutoka Uingereza.